Hakuna kitu kinauma sana kama kuhaso na mtu kwenye mazingira magumu, alafu Mungu anawapa neema, alafu mmoja wapo adui anamkamata. Unaona mateso hayo. Rehoboamu alipokamatwa na shetani, mpaka akaona mambo ya Mungu ya kijinga, akaiacha Torati na Israeli. Mateso kutoka kwa Shishaki hayakuwa kwenye nyumba yake peke yake, waliteswa na wasiohusika. Ndio maana mimi siku ile niliwaambia, sijajua kama ni hapa au wapi, nikasema yani ukiokoka sio kwa faida yako mwenyewe, ila na kwetu pia umetusaidia. Yani wokovu wako sio faida yako mwenyewe, sisi tutakao kuzunguka tutafaidika na wokovu wako. Kwa sababu kama unakataa kuokoka, usiseme kwani jehanamu tutaenda wote, sitaenda mwenyewe. Biblia inasema kila mtu atabeba msalaba wake. Sawa, habari ya jehanamu utaenda peke yako, lakini madhara ya dhambi zako tutazishiriki na sisi, kwa sababu haukai peke yako, unatuzunguka, tuko pamoja na wewe. Sasa ukiona maisha ya hovyo, watakaoteseka sio wewe peke yako, na sisi utatuingiza kwenye shida, tutateseka. Ndio, ungekuwa na mpango wa kufa haraka, tungesema uende tupumzike, lakini mpango wa kufa huna. Huna. Hebu mwangalie jirani yako, ana mawazo ya kufa kesho huyu. Hata ukienda kwenye kabati lake mavidonge mpaka mengine yamekisipaya. Ana madawa chumbani, madawa sebuleni, madawa kaka na leo ameenda check up. Niangalie. Sitaki kufa sasa hizi. Sasa kama hutaki kufa unataka kuendelea kuishi, alafu na maisha ya hovyo, wanaoteseka ni nani? Kwa sababu hata mbinguni kwenyewe huna haraka ya kwenda. Wangapi wana haraka? Tuwaombee waondoke hata leo. Yaani nyie wote hamna hamu. Hamna haraka ya kwenda. Sasa mnapoimba natamani kwenda mbinguni, mbingu ipi? Huko mwishoni, sio saizi. Kwa bado nataka kukaa na sisi. Sasa kama kichwa chako kimekuwa kama cha Rehoboamu, ambacho kimechanganyikiwa, ambacho akili zimepotea, huoni kama utatutesa sana?